Mwanangu, maana nimetoka mjini hapa.
Eh.
Na ubao sana yani.
Ubao wa nini?
Vipi wewe?
Mwanangu.
Nini maana yake?
Ndugu yangu, mbona hivyo ndugu yangu?
Ndugu yangu nini?
Siku ugali tu kadogo tule wote ndugu yangu.
Baba, hiki chakula.
Roho mbaya nini?
Na ugali ugali tu.
Roho mbaya. Ndio ugali kwa nini nimekwambia ubwabwa wewe?
Na ugali wenyewe ushakuwa unafika mwisho tayari bado kuniacha kidogo tu.
Ah.
Mwanangu, hebu acha roho mbaya basi kamguu hiki hapa.
Ah.
Ndugu yangu, hebu acha basi ndugu yangu tule basi, mimi nina ubao.
Vipi?
Kumbuka hata mbona hivi watu waga tunakula?
Una ubao wa nini?
Bwana, tunanunua kuku hapa unakula.
Watu tunakula wote.
Ukiona vile kidogo, niache ni enjoy nile bwana.
Angalia mwanangu jinsi ulivyo na matendo yako hafanani.
Kanzu na kula inamaanisha nini?
Kwa staili kwa tutaiona pepo kweli?
Hakuna pepo na masuala ya kula. Hakuna kitabu chochote cha dini kilichoandika kula na pepo tofauti.
Basi kamguu hiki hapa. Basi mwanangu hata kakucha basi hicho hapo kidogo tu ndugu yangu.
Hapana. Sikupi ndugu yangu, leo utanisamehe.
Mwanangu, kwani unanikatalia kweli hivi?
Sasa kumbe nimekubalia kweli mimi?
Hapo mwanangu angekuwa demu hapo fast hata mzigo ungekuwa ushamchukua.
Wewe ushazungumza demu.
Ila mwanaume mwenzako unamkazia. Ndio tunapokuaga sasa wanaume tuko hivyo. Hapo yuko sasa hivi unakula kwa kijimguu hapo kijiutumbo utumbo hivyo hapo.
Mwanangu wewe. Mnapokula bwana mnanipigisha kelele nitakuja kupaliwa bwana.
Basi kamguu hicho hapo ndugu yangu.
Niache ni enjoy nile bwana.
Basi kashingo hiki hapo, hiki hapo. Hizo roho mbaya hizo.
Hakuna roho mbaya hapo.
Hizo roho mbaya mimi nakwambia hiyo. Basi kamguu hicho hapo, hicho hapo, hicho pembeni hicho.
Kiko wapi?
Hicho huko pembeni hicho.
Bwana mikono yako bwana hiyo.
Pembeni hicho hapo ndugu yangu, hicho kadogo na kuchomea na pilipili kidogo, hichi hapa hiki. Hichi. Ndugu yangu mbona hivyo?
Wewe vipi?
Hiki hapa ndugu yangu.
Hebu niache. Niache ni relax.
Mwanangu ufanani kabisa unajue.
Sifanani na nini?
Ufanani na hicho unachokifanya ufanani kabisa. Angalia mwanangu mandevu nini mtu akikuona ni white nini big fresh lakini haufanani nini unachokifanya hapa.
Baba, mandevu ni sunna. Mandevu ni sunna. Hii kula baba, haya mandevu yana shughuli nyingine.
Mwanangu umetia kanzu hivi.
Eh, kanzu nimevaa. Kanzu nimevaa, mashallah.
Basi kamguu hicho hapo, kamguu hicho hapo, hicho hapo kamguu nichove na sawa na pilipili tu kadogo hicho hapo mimi.
Kiko wapi? Umekinunua umekileta hapa?
Ya hapa hiki hapa, hiki hapa. Hiki hapo.
Da. Ama kweli.
Hiki hapa ndugu yangu.
Baba bu da.
Hiki. Ndugu yangu wewe kwa hii. Yaani mwanangu romba ya kweli yani una
Mwanangu umekamia kweli au ni vipi yani?
mimi niko serious ndugu yangu. Yaani mimi niko serious, nina njaa kweli yani. Kweli niko serious yani.
Na kuna watu wanaomba. Hebu shika mwana. Wewe unatia unani tu unani bwana.
Aka ndugu yangu aka kabisa aka.
Ah, bwana wewe. Basi hebu lete mimi nimalizie.
Basi katia na pilipili kadogo.
Kipilipili nikutilie ni
Kapilipili kadogo, kapilipili kadogo tu ni chumvi kidogo tu. Ya ndugu yangu hiki
Kwa kidogo iko.
kwa staili hii pepo tutaiona kweli?
Hakuna aloambiwa kwamba pepo kwamba akimia mwenzake kukula kwamba pepo ataikosa. Lazima uelewe. Riziki iko unachokipata.
Mwanangu.
Yaani ushaniharibia bajeti zangu mimi hapa. Mwisho wa siku ugali ubaki ni mboga iishe kwa ajili yako.
Hizo roho mbaya mwanangu. Lakini subiri nichukue jelo langu na mimi sababu hiyo ni miguu tu, miguu jelo.
Roho mbaya nini? Mtu akikosha kwamba kitu kidogo.
Subiri na mimi nikachukue.
Kachukua sasa mdoto kwa ungejua muda na miguu maana yake nini?
Mimi nilikuwa nakupima tu, mimi nilikuwa nakupima, subiri nikachukue nini hapo.
Sasa mdoto ungekuwa unajua hii miguu maana yake ni nini?
Ila mwanangu acha roho mbaya, roho mbaya hazifai.
Nenda bwana, mimi niache ni enjoy bwana wewe. Sema hivi vidude ni vitamu. Yule akanipunguzia bajeti zangu.
Allah!
Ah.
Allah! Allah!